Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu mpenzi mfuatiliaji wa channel yangu Samata Kawangwa TV, popote pale ulipo, natumai mzima wa afya na unaendelea vyema na harakati za maisha za hapa na pale. Ama usisahau kusubscribe, pia kucomment na kushare ili video hii iweze kuwafikia wengi. Ndugu yangu, leo nakujia na jambo la msingi kabisa. Miongoni mwa mambo ambayo ya hatari watu wanayafanya pasina kujifahamu ni tabia ya kuanika nguo za ndani madirishani. Ndugu yangu, tabia hii si nzuri, hasa madada zetu, mama zetu pamoja na wake zetu na tabia hiyo. Unapoanika nguo za ndani dirishani ni hatari sana. Ikiwa mtu amekudhamiria kwa ubaya, kukuharibia mambo yako, kukutia maradhi, basi ni rahisi sana kukufanyia maradhi ama kukutia mitihani hiyo kupitia nguo zako za ndani unazozianikia dirishani. Hebu acha mara moja jambo hili, ni hatari. Ikiwa mtu kakudhamiria, basi anakuja na dawa zake katika maeneo ya dirisha lako kwa nje, kisha anazipulizia nguo hizo, akiwa amezinyunyizia dawa hizo za kichawi, anazinyunyizia nguo hizo. Wewe unapokuja kuzivaa nguo hizo, basi unajikuta umevaa uchawi huo na unapata madhara. Jambo hili ni hatari, na wazindua ndugu zangu, epukeni kitu hiki. Kuanika nguo za ndani madirishani ni hatari. Alafu jambo lingine, kuepuka tabia ya kuokota okota sana hela, pesa hizi za shilingi 100, shilingi 200, shilingi 50. Hizi pesa mara nyingine kuna watu huwa wanatumia kuhamishia ugonjwa kutoka kwa mtu ambaye ameathiriwa na ugonjwa huo, kama vile mathalan maradhi yanayohusiana na mapele, maradhi yanayohusiana na majipu. Basi mtu anaweza akahamishia ugonjwa huo kupitia njia ya sarafu. Inatengenezwa sarafu hiyo kichawi kutoka kwa mgonjwa huyo, kisha inaenda kutupwa njia panda ama njiani. Wewe unapokuja kuiokota, basi unajikuta umeokota pesa hiyo yenye maradhi hayo, na unajikuta unaathirika kichawi kwa njia namna hiyo. Lakini bahati nzuri ni kwamba uchawi huu mara nyingi sana huwa unatumia sarafu, hautumii pesa za noti. Kwa hiyo ndugu zangu, nawaeleza haya ili kuwazindua muweze kuchukua tahadhari sana. Lakini jambo lingine la msingi la mwisho ni jina la mama. Bwana, katika uchawi, miongoni mwa uchawi unaotumika miongoni mwao ni kutumia majina ya mama. Ficha jina la mama yako, usipende kutoa jina la mama yako. Mtu akilifahamu jina la mama yako, basi tambua kwamba ni rahisi sana kukupata kichawi, kwa sababu jina la mama ndio limebeba nyota yako, ndio limebeba mambo yako mengi, siri nyingi sana. Kwa hiyo mara nyingi kuna uchawi mwingine unapenda sana kutumia jina la mama. Kwa hiyo epuka kutoa jina la mama ovyo. Pale tu inapobidi basi sawa, lakini si kila wakati ukawa unatumia kutangaza jina la mama hadharani. Kwa hiyo inshallah nadhani mtakuwa mmenielewa vizuri sana. Epukeni mambo haya inshallah, ili tuweze kupata kuishi kwa amani na salama. Wachawi hawana adabu, wachawi wana mambo mengi sana ya ajabu. Asante sana na kwaheri.